Ni kakaangu kwa kukushtua.
Hii ndoto inamaanisha nini? Huyu si ndo dada nilomwota ananigonga na gari?
Mimi hapa mtaani ni mgeni. Ilikuwa nataka nikuulize kijana mmoja ambaye anaitwa Abi, ni mrefu hivi, mpana, mweusi, ana body ya gym. Unaweza ukanielekeza?
Kwa Abi napafahamu. Ni hapo mbele. Kuna nyumba nyeupe na kibaraza, chini kuna tiles. Nyumba inayofuata kwa Abi. Lakini kule gari haiwezi kufika kwa sababu kuna vichochoro vingi.
Basi sawa, kama hutojali, naomba unisaidie kuniangalizia gari yangu.
Kwa hiyo hamna tatizo.
Mpenzi, hakika nimeenjoy sana siku ya leo. Ashukuriwe kungwi wako, kwa sababu bila yeye hivi vitu vyote mimi nisingepata.
Nafurahi kusikia hivyo baby. Roho yangu ni kukuona ukiwa na furaha kila siku na pia ukienjoy.
Nipe tena basi.
Abi,
Mpenzi, tafadhali nisikilize.
nikusikilize nini? Ina maana haya ndo malipo yangu? Nimekupenda, nimekuthamini, nikakupa kila kitu ambacho unahitaji.
Abi, huyu ni nani?
Shh. Nyamaza. Mpenzi, naomba unisamehe. Ni shetani tu ndo amenipitia.
Shetani! Hadi shetani mwenyewe anakushangaa. Kuanzia hii leo mimi na wewe basi, malaya mkubwa uliokubuhu.
Sasa unaenda wapi?
Haupaswi kuniuliza hilo swali.
Vipi? Unafahamiana naye yule dada?
Hayakuhusu.
Umeona mchicha ulivyokuwa laini? Sasa tena uende ukaegeze maji ko mchicha hutaki mchuzi. Unaosha, unachukua lile bakuli lile la chujio lile, unaweka mle, unachuja maji. Baadaye unakuja kuunga, unakuwa vizuri. Kwanza nataka uwe wa kijani hivi hivi. Sio tena mpaka unageuka rangi, unakuwa kama umetoa magadi, sitaki.
Bibi wishi kunichamba kila siku ha? Wale kwambia sijui kupika nani?
Alafu usinikaripie na usinitolee mishipa ya shingo na kunikodolea mimacho. Mimi ni bibi yako, lazima nikufundishe. Au unataka ndo kanitia aibu tena niwe natukanwa kila siku? Maanake mabibi siku zote tunatukanwa. Kalelewa na bibi yake, mabibi wanalea vibaya wajukuu, ndo unavyotaka hivyo.
Ah, nikawie huyo. Bibi mzaa chema.
Hata wewe unaweza ukazaa chako chema, sio lazima mimi.
Nimewaletea mboga hii. Itasaidia kwa leo.
Hivi mbona ufanani na hivi vitu eh? Yaani tena sio umeshatuona matumbo yetu ni mishamba ya kupanda hiyo mimbegu kila siku, si ndio? Unakokaa kwa jirani huna mpaka akakupata kiwanja ukapanda hayo maharage yako. Mimi nimechoka.
Mtu una rangi ya mtume, lakini umasikini umekujaa mpaka kwenye kucha. Kwa nini unakuwa hivyo? Wenzako wanaonga gari, sio unaenda kuonga maharage, maana maharage yenyewe robo. Yo! Misri na vidonda vya tumbo.
Bibi, maisha yatabadilika. Nitaletea nyama hapa. Japo una meno, utafaidi supu.
Umesemaje wewe? Wenyewe una meno nitafaidi supu. Wewe ndo dokta umening'oa meno yangu mimi. Umeona hata moja limetoka?
Bibi yaishe basi.
Sasa Aisha, wewe mtoto unamtetea kwa sababu gani? Hivi mwanangu maisha yake yatakuwa mpaka lini? Eh? Kwanza sikiliza nikwambie mjukuu wangu. Huyu mtu wako unaomtetea huyu, kodi yake ikiisha, baba, kuna vibanda vingi, sio lazima kibanda changu. Hata cha babako nenda kakae.
Mimi hapa nishafika. Vijana tunasema bado nipo nipo kwanza.
Wewe kwa hiyo king'ang'a, si ndio? Sasa kama king'ang'a, kwa nini using'ang'anie kwenye tumbo la mamako? Hebu nitokee hapa mimi. Unasimamia kaa jini unataka kunitoa roho. Niangalie. Si wewe na hizi mbegu zako kapande chumbani kwako. Kuwa kama msumari. Alafu na wewe. Hivi umempendea nini huyu? Hana lolote, si chochote. Mbele ya kucheza nyuma kutingishike. Bado unamng'ang'ania tu, mimi yaishe, mimi yaishe. Angalia unavyozeeka. Hadi ngozi yako imekuwa kama ya mzee. Umepaka jivu. Nywele twende kilioni kila siku. Huna hata usichana, unatumia uzee wakati sio uzee wako. Sasa hivi ni wakati wa kutumia usichana wako. Ukoje wewe? Hivi waone wasichana wenzio wanavyopita wamependeza? We hata futa huna.
Ni sawa bibi, lakini mpumzishe kijana wa watu.
Lakini mfunzishe kijana watu, kaona mfanyisha kazi. Sikiliza nikwambie baba, unataka yule anahama, hutaki anatoka na ataondoka ndani mwangu. Kwa nyumba hii tu.
Ila kumigamba tuache masiala mwanangu. Hapo mtaa kati hapo nimekutana na katoto fulani, yani katoto kazuri, katoto kameumbika. Ashika beauty fulani hivi. Oa, akiondoka huko nyuma. Ah, oya acha. Jamani, Mungu anajua kuumba. Mungu anajua kuumba.
Umeona sasa? Hilo ndo zali la mentali hilo. Umesikia Panju?
Unajua mimi toka nimpate Zoya nimeamua kutulia kabisa. Mtoto mkali.
Sema nini mwamba? Yule bibi atakuua. Usizani kama kuna siku atakubali umuoe mjukuu wake.
Hapo la msingi mimi na Zoya tunapendana. Alafu kingine ya bibi na mmudu. Ipo siku atalegeza kamba.
Ila kiushauri tu, mimi naona bora ungemtoto ungeachana naye. Maana ni miaka miwili sasa umeng'ang'ania. Nzoea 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 Nzoea. Wewe nini bwana? Au ni mshamba mapenzi?
Mimi yule Nzoea anatosha.
Huyu jamaa ana ugonjwa wa mapenzi. Hata umwambie nini, asikii wala haambiwi kitu.
Kwani hujui ile nyimbo? Mapenzi kilio, nenda waulize wenzio, ni mdudu wa sikio akikung'ata usikila yoe. Vipi dada, mbona unaniziba njia? Unanitaka nini?
Ina maana hunikumbuki au?
Ah, nishakukumbuka. Unahitaji madumu mangapi?
Hapana, na full maji ndani. Asante. Maana siku ile ilikuwa na hasira, nilishindwa kukushukuru.
Usijali, ni kawaida tu.
Basi sawa, nimefurahi kukuona. Uwe na siku njema.
Na kwako pia.
Wewe tena unaweza kuniambia ulikuwa unaongea naye nini?
Hayakuhusu.
Muuza maji, muuza maji.
Unajua sio kama mimi napenda kuishi maisha haya. Nina pesa nyingi sana benki.
Ila naogopa kuzitoa kwa sababu nitazitumia vibaya.
Huna lolote. Ungekuwa na pesa ungekuja hapa.
Amna, usinidharau. Unajua mimi nina visima vya mafuta. Rangi ya mtume yani.
Nimeshakuzoea na utani wako.
Wezaya. Basi mtoto nimetoka kidogo tu tayari kashalala. Njoo nikutume bwana. Ah.
Wewe ulisema narudi jioni?
Sijui mkuani. Na nilijua utachelewa kurudi.
Wezaya. Ameenda. Ni dakika 0 tu. Ngoja. Huyu atakuwa kaenda kwa rafiki yake nini? Mtoto kwa kuzurura huyu. Ndio maana mimi sipendi marafiki marafiki. Watamharibu huyu mtoto. Ah. Mwenyewe cheupe wangu jamani, dawa. Nataka nije nile mahali mimi. Nipate blanketi la bibi. Ehe, inaita.
Kwanza anaipona nikonyeza mbele ya mjomba na shangazi, tena ananipapasa mwili mzima dinasikia ganzi
Mimi nilijua kama mjukuu wangu atakuwa kwa huyu pochocho huyu. Unaona simu unaita. We Panjuani!
Sasa hapa tunafanyaje?
Hapa tuna jinsi. Tukiendelea kukaa humu ndani, unamjua bibi yako alikuwa king'ang'anizi. Atakaa pale mlangoni mpaka tutoke huko.
Yaani mimi nikifanya masiara, Panjuani huyu akia Mungu anampa mimba mjukuu wangu. Sasa subiri. We mwana bukoko, we poyoyo wewe. We Panjuani toka, nakwambia nakuletea polisi mimi wewe. Wewe. Jamani ukimpa mimba mjukuu wangu huna pa kukimbilia. Wallahi nakufunga. Toka ndani humo. We mjukuu. We mkamate. Jamani nisaidieni huyu. Mwana ananiharibia mjukuu wangu jamani mkamate.
Panjuani, nilisikia una mtafaruku wewe na bi mkubwa kidogo. So nikasema wewe mwanaume mwenzangu nikufuate nikuulize mna changamoto gani haswa wewe na mamangu?
Afadhali blaza kuja kuniuliza. Maana wewe mamako anazeeka vibaya. Juzi alinifuata akaniomba hela ya taka. Cha ajabu jana tena kaja kuniomba tena hela ya taka. Inaingia akilini hiyo kweli?
Panju, wanasayansi wanasema mtu akizeeka basi akili zake zinarudi naye anakuwa kama mtoto. Kwa hiyo umri umeenda, age go, ameshazeeka sasa. Ndio maana unamuona anaweza kawa na mambo ya kitoto, anaweza akakwambia kitu amesahau. Kwa hiyo ni vitu vya kumvumilia, my mother from another mother.
Hamna shida mjomba.
Mjomba, mjomba kivipi?
Kumlazi blaza, sio amenitoka tena. Jua kali.
Basi sawa, hakuna shida. Wewe to be free. Mimi nitaongea na mother from another mother, haya yataisha.
Okay.
Muuza maji, muuza maji maji.
Madamu alishasema hauruhusiwi kukanyaga hapa. Umefuata nini?
Hivi wewe unakisikia unachokiongea kweli? Kumbuka mimi ni mpenzi wa bosi wako. Unapata wapi ujasiri wa kunizuia nisiingie humu ndani?
Unanifurahisha kweli mwanangu. Alafu yani wewe ni king'ang'anizi. Umegongwa talaka hizi tatu. Lakini bado tu unakuja kuja, sio unakuja kufanya nini? Mimi nakushauri mwanangu, tafuta kazi ya kufanya, hata kulelewa.
Oa kijana, tuheshimiane. Kumbuka wewe upo tu hapa mlinzi kolokoloni. Mimi ni mpenzi wa bosi wako. Niheshimu kama unavyomheshimu bosi wako.
Wewe.
Ticho kidali tunalia ugali. Umeona vyeo hivi? Mogadishu, Gaza mpaka kufika hapa Itikeli. Sasa jichanganye nikuonyeshe yai la chupa linavyopikwa kiepe.
Ni mkubwa. Mama.
Nini? Ah, kumekuta hivyo, si ukatafute kazi, njaa tu hiyo. Mtu nisipumzike. Ah, kitu gani?
Hivi mama, ina maana wewe unafurahi kila siku wapangaji wanapokuja hapa miezi miwili wameondoka, wanakuja wengine. Hapa mtaani sisi tunakuwa na sifa gani? Watu tunatuona sisi tukae na wapangaji na sisi tunaonekana tatizo. Kaka wa watu jana akatoa hela ya usafi. Leo unamwambia tena atoe hela ya usafi. Ila mama, watu hawaokoti, wanapambana, wanazitafuta kwa jasho. Mtu wenyewe basi muuza maji yule kwa siku imezidi sana akapata 7,000.
Hivi unajua kafanya nini huyu?
Mama, alichokifanya ni kipi sasa? Zaidi mimi kaniambia masuala ya hela ya usafi jana umemuomba na leo unamuomba tena mama. Mbona mama unanizalilisha? Sasa unakuwa mama omba omba.
Sikiza nikwambie mwanangu, mtu akikwambia maneno akikujaza usijazike. Kaa kwanza ufikirie, ndio ende ukamuulize mama yako. So unatoka tu na miasira unakuja kunibwatiza mimi. Na ndio maana kila siku watu wanasemaga uwe na nywele, kwa sababu akili ni nywele. We nywele huna, ndio maana hauna akili. Unaacha kufuga nywele unafuga midevu. Hivi unamtetea, ona mwana mtu mwema huyu? Hakuna mtu nyoka kama huyu panjuani wako. Anamtaka mpwa wako. Anakuja ananihonga mimi rushwa maharage robo kusudi amchukue. Haitoshi. Nimetoka tu dakika 0, kamvuta kamfungia ndani. Haya, akipata mimba
Kama ndio hivyo kazi ngua sasa. Kwa sababu mimi amenidanganya kwamba wewe umemuomba hela ya usafi jana na leo unamuomba tena. Samahani mama, sikujua.
ndio uache kukurupuka kama chafya. Sasa mimi simtaki wewe panjuani wako na wewe mwenyewe sikutaki uhame. Nitakulea na wewe mpaka lini? Hadi uote mbuliza hapa hapa kwa mamako. Lini na mimi nitakuja kutembea kwenye nyumba yako? Hata usiwe na nyumba ukapange tu. Niende kusema leo naenda kutembea kwa mwanangu Kipara, nikaone na mimi na mkwe wangu ananipikia na kula, nifaidi matunda ya mtoto. Nitafaidi lini? Kila siku hapa pako maana. Wewe.
Mama mate.
Nikizako mimi nataka uje wewe shenzi wewe. Shetani mkubwa wewe. Na wewe nakwambia hapa utahama. Nenda katafute nyumba uko ukae. Nimeshachoka kulilea kubwa zima. Unataka mpaka mbuliza zikutokea hapa hapa? Nitakulea mpaka lini? Eh!
Hey. Bora hata nimekuona mwana mjaluta mpalamia vikuta wewe. Ahera haupo duniani unatafuta. Hapa ulipo mimi tu ninakusaka na nimekupata. Kiufupi nimechoka, nataka pesa yangu. Yaani leo sielewi la mwazini wala mteka maji msikitini. Yaani kiufupi sielewi baa wala te. Nachukua madumu yako. Tena sio madumu tupu. Nachukua mpaka ile toroli lako. Maana uwezo wa kubeba dumu kichwani sina, wala uwezo wa kushikilia dumu mkono huku mkono huku sina. Sasa nataka hela yangu.
Dada, najua unanidai, ila nipe siku mbili tu nakusanyia pesa yako nakupa.
Unasemaje wewe? Tena uso haya, eti nivumilie siku mbili tu nitakupa pesa yako. Huu sasa mwezi kila siku wewe siku mbili, leo kesho. Nimechoka kufanya kama vile kifaranga cha kuku. Kila siku utanyonya, hatimaye na mimi na totoa wangu. Sasa hivi sitaki kusikia chochote. Nataka hela yangu sasa, nachukua kiroko. Niache huko toka.
Dada, hii ndio biashara yangu sasa.
Acha! Acha. Biashara yako kitu gani? Wewe kwa kweli mwanabiashara si ungenipa pesa yangu wewe? Mbona mpaka leo nilipi? Sasa kumbe wewe unijui eh? Subiri nikuoneshe cha mtema. Una hela kunipa?
Maji, maji, maji. Maji, maji, maji.
Maji, maji, maji. Maji, maji, maji.